Unamzungumziaje Nasoro Kapama? Watu walikuwa wanamuita hela huku jukwani, Nasoro Kapama hela.
Ndo maana halisi ya mechi hii. Unaona watu kama hao wamekuja tukawaangalia, lakini usimwangalie Kapama peke yake. Man of the match alikuwa Ali Salim. Ali Salim kaondoa, yani ameondoa michomo mitatu ya kufungwa kabisa. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa sasa hivi kama timu ya taifa, kocha na watu wengine watafumba macho, wanaweza Simba wakatoa makipa watatu kwa hali aliyoionyesha hapa. Yaani makipa watatu wote wanatoka kwenye chuo cha soka cha Simba. Kwa sababu kazi aliyoifanya hapa, yani kila mwana Simba amelizia aliyoifanya ile. Pamoja na Kapama umemuona naye. Unaweza ukashangaa Kennedy, Kapama wote wakaitwa kule. Na wengineo. Kwa hiyo huu ndio ukubwa wa Simba na Simba chuo cha soka. Ukisikia chuo cha soka maana halisi ni hii.
Peter Banda, mtoto kutoka Malawi, anatembea tembea kila upande, kulia kushoto namuweka.
Kila siku anawiva, kila siku anaviwiva. Yaani ukiona unaukaribia mfupa, basi lazima utaiona nyama tamu. Ukiona hivyo tunaukaribia mfupa, nyama tamu. Peter Banda unamuona mtamu, lakini Sako alianza vile vile kama hatumuelewi, akaja akafanya mambo, sasa hivi amekuwa superstar kabisa, ni mtu ambayo ana madhara makubwa kabisa. Lakini ukikaa ukimwangalia nani, Agostino Okra. Okra umekaa unamwangalia ile kasi yake, anajaribu kupima upepo kila mtu. Unaweza Okra ukawaangalia kwenye mbio, unaweza kumfananisha na nani, lakini upate jibu. Anaweza kudribu mpira na kupenya kwenye misitu, kuondoka kwa nguvu. Kwa hiyo tunapoelekea kabisa, tunapoelekea ni Simba kwa tam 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 sana. Hakuna kilichotushangaza kwa matokeo ya hapa, kwa sababu tunajua nini kinaendelea, kwa sababu tuna mechi tarehe 7 na KMC.
Mmecheza michezo mitatu ya kimataifa, pengine labda ni hodi kwa KMC.
Mitatu, miwili, ndio maana nakwambia michezo miwili ndio ilikuwa ya kweli. Na uliona kule tulivyocheza, tulicheza vizuri.
Mzaramo, si mchezo wa tatu hapa tunauhesabu.
Sawa, huu mchezo unauhesabu wewe tangu uzaliwe macho yako ushamuona Simba akacheza saa 7 mchana au saa 6. Tangu kwenye macho yako wewe umezaliwa ushasikia Simba leo saa 5 mpira unatangazwa Simba anacheza? Hakuna. Ina maana tumekuja tu kwenye bonanza hapa, ndio maana wewe unadhania kungekuwa ukweli. Kule tumecheza, uliona watoto wa Simba B zaidi ya 8 wote wakaingizwa kwa pamoja. Ina maana ukiingiza vile unasema haya na nyie kaambulieni tena, basi mtoke mlisi basi. Kwa hiyo ina maana kwenye hii hatuwezi kuhesabia, tuhesabie kule, yani kwenye ile miwili moja kufungwa ni kawaida. Jamaa wameuona tumepiga mpira mzuri, umeona? Kwa hiyo wakakaa wakabahatisha wametufunga. Ile ni ya kweli. Lakini akaja yule nani, akaja yule nani tulimfunga kule kule, uliona. Kwa hiyo Asante Kotoko alikuja tulimfunga kule kule.
Asante Kotoko. Manne.
Manne sio madogo hayo. Ukiwauliza wengine nani wanatamani kusema kwamba wale hawajui mpira, lakini waweke hapa wacheze nao, alafu utaona balaa lake. Wenzetu hadi sasa hivi wanaogopa hata kucheza mechi ya kirafiki kwa sababu wanaogopa akija kuumia huyu huyu huyu. Wamejipanga sana kimataifa, lakini sie kila siku tunasema kabisa wale ndugu zetu siku zote wao kuruka kwao hapa tu kama vinega. Sisi kama vipanga tutaruka juu, wao watakuwa mawingu ya hapa hapa. Kwenye kimataifa Simba ndo inaweza kufanya vizuri hata timu iwe mbovu vipi.
Wakati msimu unamalizika, KMC walikuwa wanasema wanafurahi kucheza na nyinyi kwa sababu hamkujua mnatafuta nini kipindi kile. Msimu mpya umeanza huu. Sasa hivi mnajua mnachokitafuta, mnawaambiaje?
KMC kila anavyokuja anajuaga adhabu tunayompa. Kila anavyokuja tunampaga adhabu. Akiendaga huko kwingine ndo kidogo anabahatishaga draw au anamfungaga, lakini akija kwa Simba anajuaga adhabu anayopata. Kwa hiyo KMC aje ajue kabisa Simba hii inachotaka, kila atakayekuja afungwe magoli mengi, afungwe goli zaidi moja. Kwa moja sijui 2-1, hakuna. Tunachotaka sasa hivi kila anayoingia tumemkosa goli ndogo 2-0, lakini watakaokuja 3, 4 na ukifanya mchezo hata 5. Kwa hiyo KMC waje, sisi tunataka tukae kule kule hewani tulipo, na tunajua hamna atakayetufikia, iwe kwa magoli iwe kwa ponti. Kwa hiyo tunahitaji kuwa tena hewani. Kwa hiyo KMC amekuja kipindi kibaya. Kipindi hiki alichokuja kwamba Simba tunataka jambo letu. Tunafanya mazoezi na yeye kwa ajili ya kimataifa, tukimaliza tunaenda kuwakabili mabingwa wenzetu au Big Bullet.
Malawi. Nikushukuru Mzaramo.
Asante sana.